Bismillahi Rahmani Rahim. Baraka za Dua, Barakati Dua. Kitabu cha Barakatu Dua kiliandikwa na Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam, mwanzilishi mtukufu wa jumuiya ya Waislamu Waahmadiyya, ili kuondoa matatizo ya Sir Sayyid Ahmad Khan KCSI, mwanachuoni na msomi wa India ambaye hakuamini kukubaliwa kwa maombi na Mwenyezi Mungu. Sayyid Ahmad alayhi salatu wasalam amethibitisha kwamba Mwenyezi Mungu anasikia na anakubali maombi ya waja wake. Aliandika, kama Bwana Sayyid hatubu kwa wazo lake hili potofu na anasema kuna uthibitisho gani wa athari za dunia, basi mimi nimetumwa kuja kuyaondoa makosa ya aina hiyo. Ninaahidi kwamba nitamjulisha Bwana Sayyid mapema kuhusu kukubalika kwa baadhi ya dua zangu, na sio tu kumjulisha bali nitazichapisha. Lakini papo hapo Bwana Sayyid pia akiri kuwa baada ya kuthibitika madai yangu ataachana na wazo lake hili potofu. Ukurasa wa 24. Katika sehemu ya pili, Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam aliandika kanuni 7 za kufasiri Qur'an tukufu. Vile vile amethibitisha ukweli wa Islam na Qur'an tukufu kuwa ndiyo neno la Mungu kwa hoja zilizo wazi. Kitabu hiki kilifasiriwa na Sheikh Bakri Abedi Kaluta, mbashiri wa Tanzania. Kisha Maulana Sheikh Jamil Rahmani Rafik aliboresha tafsiri hii na kulinganisha na matini ya Kiurdu. Pamoja naye Sheikh Muzaffar Ahmad Duran na Sheikh Mubarak Mahmud pia walishughulikia kazi hii. Vile vile Muhammad Shafiq Sehgal na Sharif Tanwir Mujtaba walisaidia kwa njia mbalimbali. Wote walioshiriki kukamilisha kazi hii nzuri wanastahili kuombewa. Mwenyezi Mungu awabariki na awajalie malipo bora na akubali juhudi na huduma yao, na mafundisho haya yalete athari kubwa katika mioyo ya wasomaji. Amin. Mfano wa dua iliyokubaliwa. Anise Hind Merath na shutuma dhidi ya bishara yetu. Nimepokea toleo la gazeti hili la tarehe 25 Machi 1893 ambamo mna baadhi ya shutuma dhidi ya ile bishara yangu niliyoichapisha kumhusu Lekhram wa Peshawar, na nimefahamu kuwa hata baadhi ya magazeti mengine pia yamesumbuliwa na neno hili la haki. Kwa hakika ni jambo la furaha kwangu kwamba kwa njia hii bishara hii inapata kujulikana na kuenea kwa mikono ya wapinzani wenyewe. Basi mimi kwa wakati huu katika kuijibu shutuma hiyo, ninaona inatosha tu kuandika kuwa Mwenyezi Mungu namna alivyotaka ndivyo alivyotenda. Mimi simo humo. Naam, suala hili kwa bishara ya aina hii haitakuwa na faida na ndani yake shaka zitabaki. Kuhusiana na shutuma hii, nafahamu vema kuwa hiyo ni parapara tu kabla ya wakati wake. Mimi nilikiri jambo hili na hata sasa nalikiri kwamba ikiwa kama walivyofikiri watoa shutuma, hatimaye matokeo ya utabiri huo yawe kwamba huyo akapata homa ya kawaida au maumivu kidogo au akashikwa na kipindupindu na halafu hali ya asili ya afya yake ikarejea, basi hiyo haitahesabika kuwa ni kutimia kwa bishara, na bila shaka hiyo itakuwa ni hila na udanganyifu, kwani hakuna yeyote aliyeepukana na maradhi ya aina hii. Sisi sote wakati fulani tunaumwa. Hivyo kwa hali hii bila shaka nitakuwa mwenye kustahili adhabu ile niliyoitaja. Lakini kama bishara ikitimia kwa namna ambayo ndani yake alama za adhabu ya Mwenyezi Mungu zinaonekana wazi wazi kabisa, basi hapo mtambue kuwa bishara hiyo imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakika yenyewe ni kwamba taadhima na hofu ya bishara haihitaji kuwekewa siku na nyakati. Habari hiyo inatosha tu kuweka muda maalum kwa zama za kushuka adhabu. Halafu kama kwa hakika bishara idhihiri Kwa matisho makubwa, basi yenyewe huivutia mioyo na mawazo yote haya na shutuma zote hizi zizalikazo nyoyoni kabla ya kutimia kwa bishara hutoweka kabisa, hata kwamba waadilifu wenye busara wanaachana na rai zao wakitahayari. Mbali na hayo, mimi pia nipo chini ya kanuni ya maumbile. Ikiwa msingi wangu wa bishara hii uwe tu kwamba mimi nimeitangaza bishara hii kwa kupayuka na kufikiria maradhi kadhaa anayoweza kupata kwa kubahatisha, basi yule mtu ambaye bishara hii inamhusu yeye naye anaweza kufanya hivyo hivyo na kutoa bishara kunihusu mimi kwa kubahatisha hiyo. Bali mimi niko tayari kwamba badala ya miaka 6 ambayo ni muhula niliyomwekea, aandike miaka 10 kwa ajili yangu. Umri wa Al-Khiram kwa wakati huu pengine kwa wingi kabisa ni miaka 30, naye ni mtu aliye kijana mwenye umbo lenye nguvu na afya bora. Na mimi umri wangu kwa wakati huu ni zaidi ya miaka 50, tena ni dhaifu na mwenye kusumbuliwa daima na maradhi, na ninaugua kwa maradhi mbalimbali. Lakini hata hivyo, kwa mashindano hayo itajulikana kauli ipi imetoka kwa mwanadamu na kauli ipi imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kauli ya mtoa shutuma kwamba hizi si zama za bishara za aina hii ni sentensi ya kawaida tu ambayo watu wengi huitamka vinywani mwao. Nifikiriavyo mimi, hizi ni zama za kukubali kweli zilizo imara na kamilifu ambazo pengine mfano wake hauwezi kupatikana katika zama zilizopita. Naam, katika zama hizi udanganyifu wowote na hila yoyote haiwezi kufichika, lakini hili ni jambo la furaha zaidi kwa wakweli, kwa sababu yule mtu ajuae kutofautisha udanganyifu na ukweli ndiye huyo mwenye kuuheshimu ukweli kwa moyo, kwa furaha hukimbilia kuukubali ukweli, na ndani ya ukweli kuna mvuto ambao unamfanya mtu aukubali. Ni dhahiri kwamba zama hizi zinaendelea kuyakubali mamia ya mambo ambayo hayakukubaliwa na mababu wa watu wa zama hizi. Kama zama hizi hazina kiu ya ukweli, kwa nini mapinduzi makubwa yameanza ndani yake? Bila shaka hizi zama ni rafiki wa kweli zilizo halisi, sio adui. Na kusema kwamba zama zina akili na wakati wa watu wasiojua mengi umeshapita. Hii kwa maneno mengine ni sawasawa na kuzikejeli zama hizi, kana kwamba zama hizi ni mbaya kiasi hiki kwamba baada ya kuukuta ukweli kuwa ukweli hasa, hata hivyo haziukubali. Lakini mimi kamwe sitokubali kwamba kweli iko hivyo, kwani mimi naona kuwa wengi wanaonijia na kufaidika nami wale wale walioelimika ambao baadhi yao wamefika hadi shahada ya BA na MA. Na pia ninaona kwamba kundi hili la walioelimika huwa wanaupokea ukweli kwa shauku sana, na si hivyo tu, bali kundi moja la Waislamu wapya, wazungu walio na baba au mama wa Kihindi, walioelimika, waishio maeneo ya Madras, wamejiunga katika jumuiya yetu na wanayakini juu ya kweli zote. Sasa nadhani nimeshaandika mambo yote yale yanayotosheleza kumfahamisha mtu amche Mungu. Waaria wanayo hiari ya kueleza madhumuni yangu haya wapendavyo. Silijali hilo kwa sababu ninafahamu kwamba kwa wakati huu kuisifu bishara hii au kuiponda yote ni sawa tu. Ikiwa hii imetoka kwa Mwenyezi Mungu, nami nafahamu kabisa kwamba imetoka kwake, basi lazima itatimia kwa ishara yenye kutisha na kuitetemesha mioyo. Na kama haikutoka kwake, basi itadhihirika dhila yangu, na kama wakati huo nitatoa taawili mbovu, basi hiyo itasababisha kunidhalilisha zaidi. Yule dhati watokea azali, mtukufu na mkamilifu, ambaye anayo mikononi mwake madaraka yote, hampi muongo heshima. Si sahihi kabisa kwamba mimi nina uadui binafsi na Lekharam. Mimi sina uadui binafsi na mtu yeyote yule, bali mtu huyo aliuadui ukweli na akamtaja kwa kumkashifu yule mkamilifu na mtakatifu aliye chemchemu ya kweli zote. Ndiyo sababu Mwenyezi Mungu akataka kudhihirisha duniani heshima ya mpendwa wake, na amani iwe juu ya yule aufuataye mwongozo. Bismillahir Rahmanir Rahim, nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Ad-dua walistijaba, na kijitabu Tahriri fil Usulu Tafsir vya Sayyid Ahmad Khan KCSI, tafsiri ya beti za Kiajemi. E mfungwa wa akili yako, usione fahari juu ya dhati yako, kwani mbingu hii ya ajabu huleta watu wengi kama wewe. Asiyehusika hana nafasi ya kupita mtaani mwa Mungu. Yule ajaye toka mbinguni ndiye aletaye siri ya rafiki yake. Mtu kuelewa mwenyewe Qur'ani ni wazo batili. Yeyote atoaye maelezo kwa rai yake mwenyewe anatoa uchafu na nyamafu. Bwana Said katika kijitabu chake kilichotajwa katika kichwa cha maneno anadhihirisha itikadi yake kuhusiana na dua, kwamba maombi kukubaliwa hakuna maana kwa kiombwacho katika dua. Mtu apewe hicho, kwani kama maana ya kukubaliwa maombi ndiyo hii tu kwamba kiombwacho kitimizwe kwa vyovyote, hapo matatizo mawili yanajitokeza. Kwanza ni kwamba maelfu ya dua yanaombwa kwa unyenyekevu na kiherehere, lakini ombi halitimii, ambayo humaanisha kwamba dua haikukubaliwa ilhali Mwenyezi Mungu ameahidi kukubali maombi. Pili ni kwamba yale mambo yatakayotokea yamekwisha kadiriwa, na yale ambayo hayatatokea nayo yamekwisha kadiriwa. Haiwezekani kamwe kutokea kinyume na yaliyokadiriwa tayari. Basi kama maana ya kukubaliwa dua ichukuliwe kuwa ni kutimia ombi, hapo ahadi hii ya Mwenyezi Mungu, ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibuni, kutoka sura Al-Mu'min aya ya 61, haiwezi kuhusikana na yale maombi yaliyokadiriwa kutotimia. Yaani sawa na maana hizi, ahadi hii inayohusikana na maombi yote kukubaliwa itabatilika, kwani sehemu ile ya maombi yatimizwa ambayo kutimia kwake kumekadiriwa, lakini ahadi ya kukubaliwa dua ni kuzihusu dua zote pasipo kuiacha dua yoyote. Hivyo ikiwa baadhi ya aya zinadhihirisha kwamba vile vitu ambavyo havikukadiriwa kupewa havitopewa kamwe, ambapo kutokana na baadhi ya aya inathibitika kwamba hakuna dua yoyote inayokataliwa, bali zote zinakubaliwa. Na sio hiyo tu, bali inathibitika pia kwamba Mwenyezi Mungu amekwishaahidi kuzikubali dua zote kama inavyodhihirika kwa aya ya ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibuni. Hivyo ukidhani na hitilafu baina ya aya hizo yawezaje kuepukika isipokuwa kama maana ya kupokelewa dua ichukuliwe kumaanisha kukubalika kwa ibada? Yaani ichukuliwe maana hii kwamba dua ni ibada na Mwenyezi Mungu ameahidi kuikubali hiyo kama ikifanywa kwa moyo, unyenyekevu na kujidhalilisha. Basi muradi wa kukubalika dua si mwingine isipokuwa kwamba dua hiyo yahesabiwa kuwa ibada na thawabu hupewa kwayo. Naam, ikiwa ndani ya takdiri imekadiriwa kukipata kitu fulani na kwa bahati dua nayo ikaombwa kwa ajili yake, basi kitu hicho hupatikana, lakini siyo kwa sababu ya dua, bali kupatikana kwake kulikwisha kadiriwa. Na faida kubwa ya kuomba dua ni hii kwamba Wakati wa kuomba dua inapofikiriwa sana mno moyoni taadhima na kudra isiyo na kikomo ya Mwenyezi Mungu, na hiyo hapo fikira hiyo huja kuyashinda mawazo yote yale yaliyosababisha mahangaiko, na mtu hupata subira na uimara. Na kuzalika kwa hali ya aina hii moyoni ni hali ya lazima ya ibada, na hiyo ndiyo kukubaliwa kwa dua. Tena Bwana Sayyid anaandika mwishoni mwa kijitabu chake kwamba wale watu wasioufahamu uhakika wa dua na wasiotambua hekima iliyomo ndani yake wanaweza kusema kwamba iwapo jambo hili limeshakubaliwa kuwa lisilokadiriwa kutokea haliwezi kutokea, basi dua yafaa nini? Yaani kama lililokadiriwa kupewa mtapewa tu, mkiomba au msiombe, na lile lisilokadiriwa kutokea hata mkiliombea maelfu ya dua haitafaa kitu. Basi hapo kuomba dua ni bure. Kwa kulijibu, Bwana Saidi anasema kwamba wakati wa mahangaiko kutamani kuomba msaada ndiyo tabia ya asili ya mwanadamu. Hivyo mwanadamu huomba dua kwa sababu ya tabia yake ya asili bila kufikiria kuwa jambo hilo litatukia au la. Na sawa na tabia yake ya asili, akaambiwa kwamba muombe Mungu tu chochote uombacho. Kwa maandiko yote hayo ambayo tumeyaandika kwa muhtasari hapo juu, yamethibitika kuwa itikadi ya Bwana Said ni kwamba dua haiwezi kuwa njia ya kupata kusudio na wala haina athari yoyote katika kuyapata makusudio. Na kama katika kuomba dua kusudio la mwenye kuomba ni hili tu kwamba haja yake fulani itimie kwa sababu ya kuomba, basi wazo hili ni bure tu, kwani jambo lililokadiriwa kutokea halihitaji dua, na lile lisilokadiriwa kutokea kuliombea dua kwa unyenyekevu hakuna faida. Ilimuradi kwa maneno hayo bayana imedhihirika kwa uwazi kabisa kuwa itikadi ya Bwana Sayyid ni hii hii kwamba shabaha ya dua ni ibada pekee, na kuihesabu kuwa njia ya kupata kusudio lolote la kidunia ni tamaa isiyo sahihi. Sasa ibainike kwamba Bwana Sayyid amepata kudanganyika sana katika kuzielewa aya za Qur'an tukufu, lakini insha Allah tutaibainisha hali ya kudanganyika huko mwishoni mwa madhumuni haya. Twadhihirisha kwa masikitiko makubwa kwamba kama Bwana Said hakuwa na ufahamu mkubwa wa kuielewa Qur'an tukufu, je, hata kanuni ya maumbile ambayo anadai kuifuata na ambayo anaidaia kuwa mwongozo, je, hata kanuni ya maumbile ambayo anadai kuifuata na ambayo anaidaia kuwa mwongozo wa Mwenyezi Mungu kwa kitendo na kuwa mfasiri wa siri zilizofichika za Qur'an tukufu, hakuiona wakati aandikapo madhumuni haya? Je, Bwana Said hafahamu kuwa ingawa hakuna shari au heri yoyote ya dunia isiyokuwa imekadiriwa, hata hivyo kanuni ya maumbile imeiwekea sababu za kuipata ambazo athari zake sahihi na za kweli hakuna mwenye akili anayezikataa. Kwa mfano, ikiwa kwa sababu ya takdiri kutumia dawa au kutoitumia kwa hakika ni sawasawa na kuomba dua au kutoomba. Lakini je, Bwana Said anaweza kuwa na maoni kwamba mathalan elimu ya utabibu ni batili kabisa na mwenye hekima wa kweli hakuweka athari yoyote katika dawa? Tena ikiwa Bwana Said juu ya kuiamini takdiri analikiri pia jambo hili kwamba dawa vile vile hazijakosa athari ya kutibu, basi kwa nini analeta tofauti na utengano katika kanuni ya Mwenyezi Mungu iliyo sawa na hiyo na yenye kushahabiana nayo? Je, imani ya Bwana Saidi ndiyo kwamba Mwenyezi Mungu Alikuwa na uwezo wa kuweka athari kali ndani ya turubadi, mzizi fulani iliyo haluli, sakmunia, gundi fulani iliyo haluli kali, sanamaki na habbul mulki, mbegu fulani, kwamba kwa kutumia tu dozi kamili ya hizo mtu aanze mara moja kuharisha. Au kwa mfano katika asentiki na akonaiti na katika sumu zingine zenye kuangamiza atie athari kali sana, kwamba dozi timilifu ya hizo imfanye ainywae kuaga dunia katika dakika chache. Lakini dua za waja wake ziombwazo kwa mwelekeo, hima na unyenyekevu, aziache kama mfile zisizokuwa na athari hata chembe ndani yake. Aziache kama mfile zisizokuwa na athari hata chembe ndani yake. Lakini dua za waja wake ziombwazo kwa mwelekeo, hima na unyenyekevu, aziache kama mfile zisizokuwa na athari hata chembe ndani yake. Je, inawezekana kwamba kuwe na hitilafu ndani ya nidhamu ya Mwenyezi Mungu na aliyokusudia katika dawa kwa ajili ya manufaa ya waja wake yasizingatiwe katika maombi? Hapana, hapana, la hasha. Bali Bwana Saidi mwenyewe hana habari ya falsafa ya kweli ya maombi, wala hana uzoefu binafsi wa athari zake kubwa. Mfano wake ni kama wa yule atumiaye kwa muda mrefu dawa fulani iliyokwisha muda wake na kupoteza nguvu zake, na kwa kuiona haina athari yoyote ile, aiamulie kwa ujumla dawa yenyewe hiyo kwamba haina athari yoyote. Ni masikitiko, tena masikitiko mengi mno, kwamba ingawa Bwana Said amekwisha kuwa mzee, lakini hata sasa kawaida hii ya nidhamu ya takdiri imefichika kwake, kwamba takdiri imefunganishwaje na sababu, na ni namna gani kawaida ya sababu na matokeo ina uhusiano mkubwa na walazima ndani kwa ndani. Na ndiyo sababu akapata kudanganyika na akadhani kuwa bila ya sababu ambazo kanuni ya maumbile imeziweka kwa njia ya kiroho na kiwiliwili, kitu chochote chaweza kutokea. Kweli hakuna kitu chochote duniani kisicho chini ya takdiri. Kwa mfano, mtu anafaidika na moto, maji, hewa, udongo, nafaka, mimea, wanyama, madini na kadhalika. Hivyo vyote kwa hakika vimekadiriwa. Lakini kama asiye na elimu adhani kuwa bila ya sababu zote zile alizoziweka Mwenyezi Mungu na bila ya njia ambazo kanuni ya maumbile imeziweka, kitu fulani chaweza kupatikana bila ya kupitia njia za kiroho au za kimwili, basi mtu huyo kana kwamba anataka kuibatilisha hekima ya Mwenyezi Mungu. Mimi sioni kwamba maelezo ya Bwana Said yanamaanisha lolote isipokuwa kwamba yeye haifahamu dua kuwa ni miongoni mwa sababu ziletazo matokeo anazozikubali kwa imara, bali ametambuka mipaka katika njia hii. Kwa mfano, kama Bwana Said aelezwe athari za moto, hata ikataa, na kamwe hatasema kwamba kama imekadiriwa kwa fulani kuungua, basi ataungua tu hata bila ya moto. Basi hapo nashangaa kwamba juu ya yeye kuwa Muislamu, kwa nini anazikataa athari za dua ambazo kama moto pengine zaangaza gizani na pengine zaunguza mkono wa mtovu wa adabu aingiliaye kati? Je, yeye anakumbuka takdiri wakati wa dua tu na utajwapo moto na kadhalika, anaisahau takdiri? Je, takdiri hiyo moja haijumuishi vitu vyote hivyo viwili? Tena kama juu ya kuiamini takdiri anaziamini kwa nguvu sana sababu zinazoathiri, hata kwamba amepata jina baya kwa kupita kiasi katika habari hii. Basi kuna sababu gani kwamba ile nidhamu ya asili ambayo ameshaikiri hakuikumbuka kuhusu dua, hata kwamba nzi ana athari kidogo, lakini dua haina hata kiasi hicho. Hivyo ukweli hasa ni huu kwamba yeye hana habari ya uwanja huu na wala hana uzoefu binafsi na wala hakai na wenye uzoefu. Sasa kwa ajili ya faida ya wote tunadhihirisha uhakika kidogo wa kukubaliwa kwa dua. Basi ibainike kwamba suala la kukubalika dua kwa hakika ni kitawi cha suala la dua, na ni jambo la msingi kwamba yule mtu ambaye hakulifahamu shina, yeye hupata matatizo katika kulifahamu tawi na kudanganyika. Basi hiyo ndiyo sababu ya ufahamu potofu wa Bwana Sayyid. Na uhakika wa dua ni huu kwamba kuna kuwepo na uhusiano wenye mvuto kati ya mja mwema na Mola wake. Yaani kwanza rehema ya Mwenyezi Mungu humvutia mja upande wake, halafu kwa mivuto ya ukweli wa mja wa Mwenyezi Mungu, halafu kwa mivuto ya ukweli wa mja Mwenyezi Mungu humkurubia yeye. Na uhusiano huo katika hali ya kuomba dua ukifikia mahali maalum huzalisha sifa za ajabu. Hivyo wakati mtu akikumbukwa na tatizo zito, anaelekea kwa Mwenyezi Mungu kwa yakini kamili, matumaini kamili, mapenzi kamili, uaminifu kamili na hima kamili, na huku akiwa macho kabisa, akiachana na mapazia ya mghafala, huendelea mbele zaidi na zaidi katika nyanja za fanaa, kujihilikisha ndani ya Mwenyezi Mungu. Lo, mbele anakuta baraza la Mwenyezi Mungu na kwamba hakuna mshiriki yoyote pamoja naye. Ndipo roho yake inaweka kichwa juu ya kizingiti hicho, na nguvu ya kuvutia iliyowekwa ndani yake inayovutia kwake maelezo ya Mwenyezi Mungu, na hapo ndipo Mwenyezi Mungu mwenye shani anaelekea kwa kuitimiza kazi hiyo, na athari ya dua hiyo anazitilia sababu zote za asili ambazo kwazo zinazalika sababu zile zilizo muhimu kwa kupata makusudio haya. Kwa mfano, kama kuna dua ya kuomba mvua, basi baada ya kukubaliwa dua, sababu za asili zilizo muhimu kwa ajili ya mvua zaletwa kutokana na athari ya dua hiyo. Na kama ni kuombea vibaya kwa kuletwa njaa, basi Mungu muweza huumba sababu zilizo kinyume na hizo. Kwa sababu hii hii, sawa na maoni ya watu wenye kupokea kashfi na waliokamilika, imeshathibitika kutokana na tajiriba nyingi kwamba ndani ya dua ya mtu aliyekamilika huzalika nguvu ya kuumba. Yaani kwa idhini ya Mwenyezi Mungu dua hiyo inafanya kazi katika ulimwengu wa chini na wa juu na kuleta elementi na vitu vyote vya angani na mioyo ya watu kwenye ule upande unaotakiwa. Yaani kwa idhini ya Mwenyezi Mungu dua hiyo inafanya kazi katika ulimwengu wa chini na wa juu na kuleta elementi na vitu vyote vya angani na mioyo ya watu kwenye ule upande unaokusudiwa. Mifano yake si haba ndani ya vitabu vya Mwenyezi Mungu, bali uhakika wa baadhi ya aina za miujiza kwa kweli ni kukubaliwa kwa maombi na maelfu ya miujiza iliyodhihiri kwa manabii au mambo ya maajabu walioendelea kuyaonyesha mawalii mpaka siku hizi. Asili na chimbuko lake ni hii hii dua, na mara nyingi kwa athari tu ya maombi miujiza huendelea kuonyesha onyesho la uwezo wa mweza. Lile tukio la ajabu lililotukia katika nchi za jangwa la Arabuni kwamba malaki ya wafu Wakahuika katika siku chache, na waliokuwa wameharibika tangu vizazi hata vizazi wakazishika hulka za Mungu, na vipofu wakaanza kuona, na midomo ya mabubu ikaanza kueleza maarifa ya Mwenyezi Mungu. Na mara moja mapinduzi yale yakapatikana duniani ambayo hakuna jicho lolote lililoyaona hapo kabla, wala sikio lolote lililoyasikia. Mwafahamu hiyo ilikuwa ni nini? Hizo zilikuwa ni dua za mausiku yenye kiza za mja aliyejipoteza ndani ya Mwenyezi Mungu, ambazo zikapata vilio duniani, zikaonyesha maajabu yaliyoonekana hayawezekani kwa yule asiye na msaidizi, asiyejua kusoma na kuandika. E Mungu, umrehemu na umpe amani na umbariki yeye na ali zake kiasi cha hamu yake na ghamu yake na huzuni yake kwa umati huu, na umteremshie nuru za rehema yako hadi milele. Nami pia naona kutokana na tajiriba yangu binafsi pia kuwa athari za maombi ni zaidi kuliko athari za maji na moto, bali katika utaratibu wa sababu za asili hakuna kitu chenye athari kubwa sana kama dua. Na kama kuna wasiwasi kwamba baadhi ya dua hazikubaliwi na athari zao hazionekani, basi nasema kuwa hali hii ndiyo ya dawa pia. Je, dawa zimefunga mlango wa mauti? Au dawa kushindwa kuathiri ni jambo lisilowezekana? Lakini juu ya yote hayo, je, kuna yeyote awezaye kuzikataa athari zake? Ni kweli kwamba takdiri inakizunguka kila kitu, lakini takdiri haikuzipoteza elimu wala kuzidhalilisha, na wala haikuzionyesha sababu za matukio ya mambo kuwa hazitegemewi. Bali kama mkitafakari, mtaona kwamba sababu hizi za kimwili na kiroho pia hazipo nje ya takdiri. Kwa mfano, kama takdiri ya mgonjwa fulani ni njema, basi sababu za takdiri ya tiba hupatikana kikamilifu na hali ya mwili pia huwa katika kiwango fulani, hata kwamba unakuwa tayari kufaidika nazo. Hapo dawa huathiri kama inavyolengwa shabaha barabara. Hapo dawa huathiri kama inavyolengwa shabaha barabara. Na hiyo ndiyo pia kanuni ya dua. Yaani kwa ajili ya dua pia sababu zote na masharti yote ya kukubalika kwake hujumuika pale tu penye dhamiri ya Mwenyezi Mungu ya kukubali. Mwenyezi Mungu ameifunga nidhamu yake ya kimwili na kiroho kwenye mfumo ule ule mmoja wa vinavyoathiri na vinavyoathirika. Hivyo ni kosa kubwa kwa Bwana Sayyid kwamba aikiri nidhamu ya kimwili lakini akana nidhamu ya kiroho. Mwishoni, naona ni muhimu kusema kwamba kama Bwana Sayyid hatubu kwa wazo lake hili potofu na anasema kuna uthibitisho gani wa athari za dua, basi mimi nimetumwa kuja kuyaondoa makosa ya aina hiyo. Ninaahidi kwamba nitamjulisha Bwana Sayyid mapema kuhusu kukubalika kwa baadhi ya dua zangu, na sio tu kumjumlisha bali nitazichapisha. Lakini papo hapo Bwana Sayyid pia akiri kuwa baada ya kuthibitika madai yangu ataachana na wazo lake hili potofu. Kauli ya Bwana Sayyid ni kana kwamba ndani ya Qur'an tukufu Mwenyezi Mungu ameahidi kuzikubali dua zote ilhali dua zote hazikubaliki. Hapo ameelewa vibaya sana. Na aya hii, ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibuni, haziwezi kumsaidia chochote katika shabaha yake, kwani dua iliyoamuriwa ndani ya aya ya ud'uni astajib lakum, yani niombeni nitawajibuni, kuombwa Mradi wake sio dua za kawaida, bali ni ibada ile aliyofaradhishiwa mwanadamu, kwani muundo wa amri hapa ni dalili ya kufaradhisha. Na ni dhahiri kwamba dua zote haziingii katika faradhi, bali katika mahali fulani. Mwenyezi Mungu amewasifu wale wenye subira ambao wanaotosheka kwa kusema inna lillahi. Dokezo kubwa kwa dua hiyo kuwa faradhi ni kwamba haikutolewa tu amri ya kuomba, bali kwa kuitaja kwa neno la ibada imeonywa kutolewa adhabu ya Jahannam katika hali ya kuiasi. Na ni dhahiri kwamba kuhusu dua zingine onyo hilo la adhabu halipo, bali wakati mwingine manabii wamekaripiwa na kukemewa walipoomba inni aidhuka an takuna minal jahilin, mimi na kunasihi usije ukawa miongoni mwa wajinga. Sura Hud aya ya 47. Ndiyo ushahidi juu yake. Inadhihirika wazi kabisa kutokana na hiyo kwamba kama kila dua ingekuwa ni ibada, basi kwa nini Hadharati Nuhu alayhi salatu wasalam angepigwa kiboko cha la tasalni, yani usiniombe? Na wakati mwingine mawalii na manabii wakaona kuomba dua kuwa ni utovu wa adabu, na watawa wakajiuliza moyo fatwa kuhusu dua za aina hiyo. Yani kama wakati wa shida moyo umetoa fatwa ya kuomba dua, basi waielekeao kuomba dua. Na kama moyo, yani kama wakati wa shida moyo umetoa fatwa ya kuomba dua, basi walielekea kuomba dua. Na kama moyo ulitoa fatwa ya kufanya subira, basi hapo walifanya subira na kujiepusha na kuomba dua. Isitoshe, Mwenyezi Mungu hakuahidi kuhusu dua nyingine kuzikubali, bali amesema kwa uwazi kuwa nikipenda nitazikubali, nikipenda nitazikataa, kama isemavyo aya ya Qur'an tukufu wazi wazi, nayo ndiyo hii: bal iyyahu tad'una fayakshifu ma tad'una ilayhi insha, yani bali yeye ndiye mtamwita naye atawaondoleeni mnayomwitia akipenda. Al-An'am sura ya 6 aya ya 42. Na hata kama tukubali hapa neno ud'u, kikawaida mradi wake ni dua tu. Hapo hatuna budi kuamini kuwa hapa dua mradi wake ni ile dua inayoombwa kwa kutimiza masharti yote, na kuyajumuisha masharti yote haimo katika hiari ya mwanadamu, bali kusaidiwa na uwezo aliyokwisha jaaliwa tangu zamani. Na ikumbukwe pia kuwa unyenyekevu pekee hautoshi katika kuomba dua, bali yahitajika pia uchamungu, utakaso, uongofu, yakini kamili, mapenzi kamili, mwelekeo kamili, na kwamba yule mtu anayejiombea dua au anayeombewa dua kulipata kwake jambo hilo kusiwe pia kinyume na hekima ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu pengine ndani ya dua masharti yote hujumuika, lakini kile kitu kilichoombwa huwa kinyume na hekima ya Mungu katika elimu ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya muombaji, na kunakuwa hamna heri katika kukitimiza. Kwa mfano, kama mtoto mpendwa wa mama akimuomba kwa kumng'ang'ania na kulia sana kwamba ampe mkononi mwake kipande cha moto au mtoto wa nyoka au sumu fulani ambayo kwa dhahiri inaonekana nzuri, basi mama yake hata litimiza kamwe ombi la mtoto huyo, na kama akilitimiza na kwa bahati mtoto amesalimika, lakini kiungo chake fulani kimedhurika, basi baada ya kubalehe mtoto huyo atalalamika sana kwa mama huyo mpumbavu. Na kama akilitimiza na kwa bahati mtoto amesalimika, lakini kiungo chake fulani kimedhurika, basi baada ya kubalehe mtoto huyo atalalamika sana kwa mama huyo mpumbavu. Na mbali na hayo, kuna masharti mengi mengine pia ambayo yasipotimia yote hayo, dua haiwezi kusemwa kuwa ni dua. Na isipoingia kikamilifu athari ya kiroho ndani ya dua yoyote, na usipokuwepo ukaribu kati ya anayeombewa na anayemwombea, kutazamia athari ya dua kudhihiri ni matarajio yasiyotimia. Na maadamu Mwenyezi Mungu asipotaka kupokea dua, masharti yote hayo yanakuwa hayajumuiki na bidii zinashindwa kupata mwelekeo mkamilifu. Bwana Said analiamini pia jambo hili kwamba wema, neema, ladha na raha za akhera ambazo humaanisha wokovu ni matokeo ya imani na dua za kiimani. Na hali ikiwa ndiyo hii, Bwana Said akalazimika kuamini kuwa bila shaka dua za muaminio zina athari ndani yake na zinakuwa sababu ya kumuondolea maafa na kumpatia makusudio. Kwani kama haziwezi kuwa sababu ya kuondoa maafa na kupata makusudio, kwa nini zitakuwa sababu ya mambo hayo kule kiamani? Jambo hili liko wazi kabisa kuwa ikiwa ndani ya dua kwa hakika mna athari yoyote ya kuepuka maafa ya huko akhera, basi athari hiyo inapaswa kudhihiri ndani ya dunia hii pia, ili yakini yetu izidi na matumaini yetu yaongezeke, na ili tuombe dua kwa shauku zaidi kwa kupata wokovu wa akhera. Na ikiwa kwa hakika dua si kitu chochote, bali yatatokea tu yaliyokwisha andikwa katika takdiri, hapo sawa na kauli ya Bwana Sayyid, kama ni bure kuomba dua kwa kuondoa maafa ya dunia, ndiyo itakavyokuwa bure kuomba dua kwa ajili ya akhera pia, na kuitegemea ni tamaa isiyofaa. Sasa nisingependa kuandika zaidi kuhusu jambo hili kwa sababu adilifu wanaweza kufahamu kwa makini maelezo yangu hayo kwamba nimekwisha toa uthibitisho wa kutosha kuwa Bwana Said alielewa vibaya. Isitoshe, ikiwa Bwana Said bado haachi kung'ang'ania, basi njia nyingine pia imeandikwa kwa ajili ya kumtimizia hoja kwamba yumtafuta ukweli hata kengeuka. Na kitabu cha pili cha Bwana Said kiitwacho Tahrir fi Usuli Tafsir kinapingana na kupinzana na kitabu chake hiki, kana kwamba Bwana Saidi aliandika vitabu viwili akiwa katika hali ya mahangaiko, kwani ndani ya kitabu Istijabati Dua Bwana Saidi anaitanguliza takdiri na anaziona sababu za kawaida kana kwamba hazina maana, na kwa msingi huu huu akakataa kupokelewa kwa dua, maana dua ni miongoni mwa sababu za kawaida ambazo manabii zaidi ya 100,000 na mamilioni ya mawalii wameendelea kuzitolea ushahidi. Na mikononi mwa manabii mlikuwa na nini tena zaidi ya dua? Na kitabu cha pili yanaonekana kana kwamba Bwana Saidi haifahamu takdiri kuwa ni kitu chochote, kwani amekwisha sema kwamba vitu vyote vyajitegemea, kana kwamba vitu vyote hivyo vimetoka kwenye mamlaka ya Mwenyezi Mungu, na sasa yeye hana hiari yoyote ile ya kuvibadilisha na kuvigeuza, na kana kwamba uungu wake unaishia katika eneo dogo tu, na kazi zake za kuonyesha uwezo wake unakuwa haziendelei mbele bali zimebaki nyuma, na ile hali vilivyo nayo vitu hivyo si tena takdiri yake, bali sasa hiyo ndiyo sifa yenyewe mahsusi ya vitu hivyo isiyoweza kugeuka wala kubadilika, kwa sababu ndani ya maana ya takdiri hiari ya muendesha takdiri ni jambo la lazima. Hivyo ni dhahiri kwamba sifa zile mahsusi ambazo Mwenyezi Mungu hana hasa mamlaka juu yake, yawezaje kusemwa kuwa hizo ni sifa za Mwenyezi Mungu? Na kama yapo mamlaka, basi bado upo uwezekano wa kuzigeuza. Ilmuradi Bwana Saidi katika kitabu hiki cha pili ameondelea mbali utawala wa mwenye kudra wa kweli kutoka kwenye vitu vyote, hata kwamba katika sifa zake haviko tena chini ya mamlaka ya mmiliki, sawa na kauli ya Bwana Said. Bali haki ambazo Waingereza wamewapatia warithi wa wanaowalimia wenye mashamba katika kifungu cha 5 cha sheria iliyowahusu, yani mmiliki wa ardhi hana uwezo wowote wa kuwaingilia shughuli zao. Bwana Saidi amevihesabu vitu vyote kama vile moto na kadhalika kuwa warithi wa aina hiyo, bali sheria ya Bwana Saidi ni kali zaidi kuliko ile ya Waingereza, kwani Waingereza wameweka sura moja kwa mmiliki wa shamba kumwondoa mrithi aliyetajwa katika kifungu cha 5, nayo ndiyo kwamba mrithi asipolipa sehemu ya mapato ya mazao, hata kama ni anna. Anna ni sarafu ya zamani nchini India iliyo sehemu ya 16 ya rupia. Hata kama iwe anna mbili tu, basi huyo anaweza kutolewa kwenye urithi. Lakini Bwana Sayyid katika kila hali amezipoteza kabisa haki za mmiliki, na hii ni dhulma kubwa. Na kuhusu kipimo cha maelezo ya Qur'an tukufu ambacho Bwana Said amemuuliza rafikie mpinzani, nimeona yafaa hapo pia mimi mwenyewe nimtolee huduma hii Bwana Said